Baada ya kuja hapa kumetokea nini huko hapa sasa hivi?
Baada ya kuja kwenye madhabahu ya ukombozi, kitu cha kwanza ambacho nilikipokea ni afya yangu.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa naumwa.
Aseme hapo kaisha pona, hawezi kusema. Unajua kuna unaweza kukuta kuna mchumba wake. Sasa hizi nikasema tena siri nafichuka. Wewe sema, si umeshapona, kwani unaogopa nini?
Ni kwa Emmanuel. Mimi ninachomshukuru Mungu, amenipa ujasiri mkubwa sana.
Kama
Hilo huwa ndio namshukuru Mungu. Sasa basi, kilichokuwa kinaniuma ni tumbo, lakini matokeo yake nilikuwa nakojoa usaha. Nimetembea nimeendelea kwa waganga na hospitalini, sikufanikiwa.
kwa muda gani?
Miaka kama mitatu. Hilo ndio, yani hilo Waingereza wanasema social. Hicho ndio kilikuwa chanzo cha kuja hapa. Yaani nilikosa kwa ajili yake. Hicho ndio kilikuwa chanzo cha kuja hapa kwenye hii madhabahu.
Kwa hiyo sasa hivi sana.
Niko mzima baba.
Unaoa lini? Unaoa mwaka gani? Unaoa lini sasa? Unataka kuoa lini?
Kuoa ni, yani ni mwaka huu unaokuja, huu umeisha.
2019.
Ni huu mwaka unaokuja.
Kwa hiyo unawaambia mabinti wajipange.
Kwa hiyo shetani aruke afanyaje, hiyo imewekewa tiki.
Kwa hiyo mabinti wajipange hapo. Maana yake ni huko. Si humo humo.
Ni Mungu. Sihami.
Humo humo hami. Sasa sijui naangukiwa nani? Mimi na yeye. Amina, amina. Gospel vipi? Gospel.
Kitu ambacho kimenikalisha hapa na ambacho Mungu katika maombi yangu kupitia mateso niliyoyapata na jinsi nilivyomtumikia Ibilisi, naomba na maombi yangu nimemwambia Mungu nifanye kazi yake. Ndio malengo makubwa. Nataka na mimi ambao
Amen. Walikuwa na mateso kama yako.
wana mateso kama mimi, waliomsifu Ibilisi. Tulikuwa tunamsifu. Ibada ziko hivi hivi, hazipishani hata. Sema yule ni photocopy tu. Shetani ni photocopy. Ibada lakini zinaenda. Kusifu mnasifu, kuimba mnachoma uji, mnaita, na kwa kweli kwa kiongozi wa maombi. Lakini kwa sababu nimekanyaga huku, Mungu amenileta niongoze maombi au nitumikie yeye. Sio kama nilivyokuwa natumika kule, nilikuwa ni Yesu. Amina.
Amen. Kwa hiyo sasa hivi unapiga kombo.
Namshukuru Mungu, hiyo neema Mungu
Umeshaanza kukupa.
ameanza kunipa. Amina.
Maombi.
Maombi kama kawaida.
Simama tupige maombi ya vita mara moja hapa.